Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ya wewe inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yere uwe. Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
Wewe kaka.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani?
Wewe mkwele.
Naam.
Ah. Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Mimi ni Marine na tunatangaza karibu kilomita 450 kutoka mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Na hii ni Safari ya Dodoma. Maneno ya kuhamia Dodoma ni maneno ambayo yamesikika kwa muda mrefu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa wakati huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwasemeza sana Watanzania kuhusu dhamira ya kuhamia Dodoma. Tujikumbushe kwanza.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Gharama ambazo zitaweza kuitwa ni gharama za kuhama zitakuwa ni 60% ya gharama yote. Ukichukua miaka 5, gharama zitakuwa ni 60% ya gharama zote, utaziita ni gharama za kuhama. Ujenzi ukichukua miaka 20, gharama hizo zitakuwa ni 18% ya gharama zote. Ujenzi ukichukua miaka 10 au 15, gharama hizo zitakuwa ni kati ya 60% na 18% ya jumla ya gharama zote. Tuseme kwamba ujenzi ukichukua miaka 10, Gharama zinazoweza kusemwa kwamba zinatokana na ujenzi huo ni 50 ya gharama zote. Nasema hii, nasema mimi kwa sababu ya maelezo, wao hawakukisia hivyo. Sasa tulisema kwamba ujenzi ukichukua miaka 10, gharama yake itakuwa shilingi 3,710 milioni. Basi gharama ambayo tunaweza kusema inatokana na kuhama kwenyewe ni nusu yake, ni shilingi 1,850 milioni. Kwa wastani ni shilingi 155 milioni kwa mwaka. Na hiyo ndiyo maana ya gharama. 185 itakuwa kwa mwaka, itakuwa ni gharama ya kuhama. Tukiamua kuweka makao makuu Dodoma na tukaamua pia kwamba ujenzi uchukue miaka 5, tutatumia uchukue miaka 10, tutatumia shilingi 370 kwa mwaka kwa muda wa miaka 10. Na nusu ya gharama hiyo, yani kiasi cha shilingi 185 milioni kwa mwaka, ndiyo itakuwa imetumika kwa sababu ya kujenga makao makuu, na nusu nyingine ingetumika kwa vyovyote hata kama makao makuu yangebakia Dar es Salaam. Kwanza, inaelekea kuwa watu wote wanakubali kwamba kama tungekuwa hatuna makao makuu Dar es Salaam, ingefaa tujenge katikati ya nchi. Hili linaonekana ni dhahiri. Pili, watu wote wanakubali kwamba kujenga makao makuu kutagharimu fedha nyingi. Tatu, inaelekea kwamba watu wengi wangependa tuzikabili gharama hizo na tuhamishe makao makuu, na watu wengine wengi lakini wachache zaidi wangependa makao makuu yabakie Dar es Salaam.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Miaka 50 baadaye, mtu ambaye anajipambanua kama the man of action, Rais Dr. John Pombe Magufuli anayachukua maneno haya ya rais wa kwanza wa Tanzania na anataraji kuipeleka serikali yake pale mkoani Dodoma. Mgeni wetu kwa usiku huu ni Balozi Christopher Liundi, mtu ambaye alishuhudia tukio kama hili analofanya Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa taifa kubwa lenye Waafrika wengi sana, Nigeria. Inakisiwa kwamba kila penye Waafrika 6 mmoja ni Mnigeria kutokana na wingi wake. Balozi Christopher Liundi, mwanadiplomasia wa siku nyingi wa Tanzania, alishuhudia Nigeria ikitoka Lagos kwenda Abuja. Karibu sana hapa studio.
Kwanza ni kushukuru kwa kunikaribisha, na pili ninaona fahari kubwa kuchangia katika somo hili au swala hili ambalo ndi hasa la wakati wake, linatugusa na ni mahali pake. Nasema asante sana.
Balozi, nini ulishuhudia kutoka Lagos to Abuja?
Mimi nilichokiona na hasa kutoka mwaka 1203 mpaka 5 ni kwamba nilihusika pamoja na Dr. Salim katika kuwasiliana na kushirikiana na wenzetu wa Sudan katika kulikabiliana tatizo la Darfur. Bahati nzuri ilikuwa rais wa Obasanjo wakati ule ndiye alikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo yeye alisema baada ya mazungumzo yenu mengi afadhali mje mfanyie huku kwetu.
Huku kwetu?
Maana ukienda kule na mimi nije na nini, hapana, njoni kwetu. Kwa hiyo tukaja na sehemu kubwa ya mazungumzo yetu kwa kweli yalifanyika Abuja. Nakumbuka kwa muda wa miezi mitano mizima tumekaa pale, tumejaribu kutazama, tuwasiliana, tumewaita wataalamu. Kwa hiyo hiyo ndio namna nilivyoiona. Kwa hiyo Abuja nimekaa, nimeona hali ilivyo, nafikiri naweza kuizungumzia.
Karibu sana uizungumzie. Nini umekiona Abuja?
Kwanza kabisa ni mabadiliko ya ujenzi na mpangilio wa mji. Ujenzi na mpangilio wa mji. Mji ule umepangika vizuri sana. Na naposema umepangika vizuri ni kwamba barabara zao zilivyokaa, zilivyopangwa, Na vitambulisho vilivyopo katika barabara kuonyesha barabara gani na ipi. Kwa kweli, kwanza inarahisisha kwa mtu yoyote anayesafiri. Hata ukiwa mgeni unatoka nje unasema nakwenda Abuja, hutapotea kwa sababu maelekezo yapo dhahiri. Naomba uyatazame hiyo katika hali yetu ya Dar es Salaam. Unaweza kupiga machenga hapa ukazunguka katika mitaa mingine unasema hivi hivi sasa hivi niko hasa wapi, utapata matatizo. Abuja hilo jambo silo. Lakini la pili ni mpangilio wa namna nyumba zilivyojengwa, makazi yao pamoja na upandaji wa miti.
Makazi ya watu.
Hakuna kitu kinaridhisha na kufurahisha kama upandaji wa miti. Ukiruka angani unakuja Abuja, utaona uzuri wa mji ule uliopangika, lakini jinsi uoto wa majani na miti ulivyokuwa unatunzwa na kufanya mji uwe mzuri sana kuliko Nigeria, kuliko ilivyokuwa Lagos.
Na kwa vile wewe uliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, vile kutoka na record zako, unaitizama Dodoma kwamba tayari ilikuwa nayo iko katika master plan bora zaidi,
Mipango wakati tuko pale, nakumbuka Sir George Kahama ndiye alikuwa mkurugenzi wa CDA, yani maendeleo CDA, ili shirika ambalo linahusika katika kuendeleza mji mpya, ustawishaji wa makao makuu.
ustawishaji makao makuu Dodoma.
Hilo lilipofanyika kulikuwa na plani nyingi kidogo, na nakumbuka tulihusika kama mkuu wa mkoa, mara kwa mara tuliwasiliana nao, tulishirikiana nao pamoja. Ni mji ambao ulipangwa kwa namna, kwanza walisisitiza sana upandaji wa miti, hicho kitu nilikiona, na jumla ya hekari nakumbuka 150 hekta 150 za miti ilipandwa. Na kitu kizuri ni kwamba miti walioitumia ilikuwa miti asilia ya humu humu kwetu, si kwamba migeni imekuja. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, plani zao ilifika mahali walizungumzia hata kujaribu kutengeneza mabwawa ya maji ili kubadilisha hali ya hewa na nini. Lakini lazima niseme, nikiri kwamba kwa muda mrefu juhudi zilianza, lakini watu walitegemea waone mambo haraka kama uyoga. Kumbe sehemu kubwa ya kazi ile ilikuwa ya ardhini, kujaribu kujenga mifereji, storm water, kwa sababu Dodoma ikinyesha mvua kulikuwa na balaa kubwa sana. Na nasema hivyo kwa sababu Dodoma mimi na maelezo ya aina tatu. Dodoma nimeiona mara ya kwanza kabisa kwa macho yangu mwaka 1958, mara moja 58, ninatoka Nairobi nikapitia Dodoma kwa gari. Ilikuwa si mji, barabara hata moja ya lami sikuiona. Lakini safari ya pili nikaja sasa Dodoma, nimefanya kazi ya posta. Nimefanya katika jengo lile la posta lililopo Dodoma, nimefanya kazi pale kwa muda wa miaka miwili. Na wakati huo ndio nilikuona kiwanja kidogo cha Dodoma, kidogo lami kidogo hivi, na mji bado ulikuwa mdogo, lakini ulikuwa unakuwa sio katika kasi ambayo tunahitaji leo. Lakini baada ya kuja tena kama mkuu wa mkoa, ndipo nilipoona sio tu umuhimu wa kujenga mji wenyewe, lakini ni kwamba ujenzi ni wa lazima ili kubadilisha sura na maendeleo ya pale. Kwa hiyo ramani ambazo Mzee Sir George pamoja na CDA au ustawishaji wa mji ulikuwa unafanya ni kwamba zilionekana ulikuwa mwelekeo mzuri sana, lakini watu sijui walikata tamaa kufanyeje, hiyo pesa zilikuwa kidogo na nini, lakini ilifika mahali kwamba hawaoni ukiacha miti, lakini watu wanategemea waone majumba upesi upesi, haraka haraka. Lakini kwa maelezo ya Sir George na tulivyoona sisi ni kwamba sehemu kubwa ya fedha zilizotumika kwa muda mrefu ilikuwa kujenga mifereji, kuzuia. Dodoma leo hivi ikinyesha mvua, wakati utashangaa maji yanakwenda wapi, lakini ni kwa sababu ya taratibu zilizopangwa mwanzoni ili maji yatakapotoka kutoka milimani na mahali pengine popote yaweze kuzama na kuelekezwa sehemu zinazotakiwa.
Kuna hapo nataka kutuambia kwamba Dodoma imezingatia ramani kabisa na ustawi wa ushawishaji wa makao makuu Dodoma. Hii ni safari ya Dodoma na mimi ni Marina Hassan Marin. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Maalim Kassim Majaliwa alikuwa Dodoma hivi karibuni na alibahatika kutembelea nyumba yake. Nilimkabili kwa maswali mawili matatu, hebu tujumuike hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu walitaraji serikali sasa iko Dodoma na wewe walikutaraji Dodoma. Unawaambiaje wa Tanzania katika hali hii kwanza?
Kwanza leo nimekuja kukagua shughuli inayoendelea hapa ya kukamilisha makazi yangu na mahali ambako tutakuwa nafanya shughuli zetu za kiserikali. Nimeona maeneo yote kwenye nyumba, lakini ofisi, kazi ni mzuri, inaendelea vizuri. Nashukuru taasisi zote za serikali ambazo zinafanya kazi hapa. Najua kuna wizara kadhaa ziko hapa wanaendelea kufanya kazi, na nimejionea mwenyewe jitihada ni mzuri, na naamini katika kipindi kifupi kijacho tutakuwa tumekamilisha. Na hii sasa inaenda sambamba na maazimio yangu ya kuja Dodoma. Pamoja na hali hii, bado hainikwamishi kuja Dodoma kwa mwezi huu wa 9, kwa sababu tayari watu wote wanajua kwamba makao makuu ya waziri mkuu ni Dodoma kuanzia miaka iliyopita, kwa sababu tulipokuwa ofisi hii ilipokuwa na ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, makao makuu ya waziri mkuu yalikuwa Dodoma. Baada ya kuwa rais amefanya mabadiliko, TAMISEMI kuingia ofisi ya rais, bado waziri mkuu makazi yake na ofisi ziko Dodoma. Kwa hiyo nitakuja huku kazi hii ikiwa inaendelea, itakapokamilika naweza kuhamia hapa nyumbani. Lakini kwa kazi hii inavyoenda, naamini mpaka mwishoni mwa mwezi itakuwa imekamilika na tunaweza sasa kuhamia hapa.
Sasa Mheshimiwa, wakosoaji kidogo wa project yote hii wanasema labda mnaondoka Dar es Salaam kwa vile kuna sababu ya kisiasa, mnauacha mji mnahamia Dodoma. Kuna ukweli wowote wa swala hili? Tunataka kusikia kutoka kwako.
Hapana. Na wewe unatambua kwamba waziri wetu wa nchi ndani ya ofisi yangu ametoa maelezo mazuri sana kwamba hili jambo halijaja kwa pressure kwa kipindi hiki kifupi. Ni maazimio yaliyotokana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1973 kwamba sasa makao makuu ya nchi kiserikali yawe Dodoma. Na kulikuwa na sababu nyingi. Moja rahisi ni kwamba Dodoma ni mahali palipo katikati, panawapa fursa Watanzania wote kuja kwa umbali unaofanana. Na nataka niwaambie Watanzania, awamu ya 5 maamuzi yake yametokana na kuridhika kwamba angalau sasa miundombinu iliyopo, ofisi zote za serikali zinaweza kuhamia Dodoma sasa. Kuanzia leo mwezi Septemba, katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka Septemba ijayo, baada ya kuwa kamati zetu ndogo tulizoziunda za mkoa wa Dodoma iliyoongozwa na mkuu wa mkoa kwa ushirikiano na TBA, CDA na wizara nyingine zote ambata, zimefanya sensa maeneo yote kuona uwezekano wa ofisi zetu zote kuhamia na kukaa hapa Dodoma. Tuna uhakika katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka Septemba mwakani, kwa asilimia 45 ya watumishi wa serikali wa wizara zote wanaweza kuhamia Dodoma na kuishi bila matatizo yoyote. Na sisi tumeshafanya maamuzi baada ya kuwa tumeunda kamati ya maandalizi ya awali inayosimamiwa na mkuu wa mkoa ambayo inajumuisha wenyeji walioko Dodoma, tukihusisha wizara zote, Wizara ya Ujenzi, Maji, Nishati na Madini. Wamefanya kazi mzuri ya kusurvey, na sasa tumejiridhisha kwamba miundombinu iliyopo inaweza kuwezesha watumishi kuja hapa. Na sasa tumehusisha pia taasisi binafsi, kwa maana ya sekta binafsi, wana nafasi za kutosha kuja kujenga chochote wanachokitaka. Nataka kujenga ofisi, makazi, maduka, mahoteli na huduma zote. Maeneo tunayo, na nirudie kuhamasisha private sector walioko ndani ya nchi hata nje ya nchi kuja Dodoma sasa kupata maeneo ya kuwekeza kwenye maeneo wanayotaka kuwekeza. Sasa pia tumekaribisha wadau kuja kujenga mamall ili wananchi waweze kupata huduma hapa. Kwa hiyo tuna fursa hizo nyingi za kutosha. Umeme hatuna shida, tunajenga laini kubwa kutoka Iringa sasa KV 400 ambayo inapita Dodoma inaenda Shinyanga na mahali pengine. Kwa hiyo swala umeme hapa, mgao wananchi wasahau, hakuna mgao Dodoma tena. Jambo kubwa ambalo Watanzania wanajiuliza ni kwamba tunapata wapi bajeti ya kuwahudumia hawa wanaokuja hapa watumishi wote na kuhama nao. Hatuwaleti watumishi wote, hatuhamishi wizara yote mara moja na watumishi wake. Tumeweka kwa awamu, na tumeweka awamu 6. Awamu ya kwanza inaanza hii Septemba mpaka Februari.
Wanaokuja katika awamu hii wakitanguliwa na waziri mkuu, mawaziri wote, makatibu wote, makatibu wakuu wote na manaibu wao, pamoja na idara angalau moja. Ndio kwa sababu nilisema kutoka sasa mpaka Septemba tunaweza kufika Dodoma kwa asilimia 45, kwa sababu tunakuja, wanakuja wakija hawa wote na wasaidizi wao wa karibu na idara angalau moja, labda ya utawala au ya fedha au ya wale kwa maana ya utawala na utumishi, kitu kama hiki, wanaweza kupata maeneo ya kuishi hapa. Wakiwa wanafika mpaka Februari, awamu ya pili inaanza mwezi Machi mpaka mwezi Agasti mwakani. Katika kipindi hicho makatibu wakuu na mawaziri wataanza kupendekeza na kuomba fedha kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linakaa kuanzia Aprili ili kuweza kumudu kuwahamisha watumishi wa awamu ya pili kuja hapa. Kwa hiyo gharama za awamu ya pili zitatokana na bajeti itakayoombwa kwenye bunge la bajeti la mwaka kesho. Na awamu ya tatu inaanza mwezi Septemba mwakani mpaka mwezi Februari mwaka 2018. Kwa hiyo utakuta awamu hizi zinaenda mpaka mwaka 2020. Awamu ya sita ni ya Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, wakiwa sisi watumishi wote tumekaa hapa ndio tunawapokea sasa.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu.
Mwalimu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipambanua awamu ya serikali hii kuhamia pale Dodoma. Balozi, umemsikia Mwalimu Kassim Majaliwa, karibu.
Kwa kweli nimemsikia, kwanza imenivutia kiasi kikubwa mno kuona kwamba sasa maji yamechemka. Unajua Merin, huwezi kupika ugali kama maji hayajachemka, labda unataka uji, lakini kama unataka kuupika ugali lazima maji yachemke, na mimi ninafikiri maji haya yamechemshwa vizuri sana na rais wetu, akayachemsha vizuri, imefika mahali sasa ugali lazima utapatikana. Kwa hiyo hizi harakati zote zinazopita sasa hivi kwa kweli zinazidi kudhihirisha kwanza nia ya rais wetu, lakini pili vile vile lazima tukubali kwamba madhali wote kwa msingi taifa linataka kwenda Dodoma, basi hata nilikuwa na mawazo kwamba hata ili jina lenu mnalosema safari Dodoma, nikasema isiwe safari Dodoma, iwe kuhamia Dodoma badala ya safari Dodoma. Lakini nataka kusisitiza tu hilo kwamba kwa kweli wakati ni mwafaka na inaelekea mambo yote ambayo yanahitajika kufanya hilo jambo litimie, inaelekea kila kitu kiko katika mstari wake.
Ndio. Kutokana na maneno ya Mwalimu Kassim Majaliwa, inaonekana dhahiri kwamba serikali imejipanga katika kuhakikisha mambo haya yanatimia awamu kwa awamu. WHC pamoja na TRA wanatuhamisha hatua kwa hatua hadi mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Tuapishe kwanza wakitutayarisha kupokea swali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayoimudu.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi visiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu yangu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Tupate maendeleo katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa WHC wao wanakuja na mtizamo mpya wa kuibadili sura ya Tanzania kwa ujenzi wa nyumba za kisasa Dodoma, Dar es Salaam na kadhalika. Tutakuwa tunakuonesha maeneo ya nyumba hizi, na kama unahitaji kununua basi wafuate kwa karibu tu, watakuuzia nyumba hizo kwa bei rahisi sana. Sasa ni swali kutoka mji mkuu Dodoma, swali ambalo linapigwa jeki na kufadhiliwa kwa karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na utatufuata katika nambari za simu ambazo nitakutajia na zitapita hapo mbele yako hivi punde. Kama utaweza kujibu sahihi swali hili, basi Chuo Kikuu cha Dodoma kitakupatia nafasi ya kukutunuku zawadi kubwa kabisa. Kumbuka, Chuo Kikuu cha Dodoma ndio chuo chenye udahili mkubwa kabisa katika eneo la kusini ya jangwa la Sahara. Swali linauliza na litakuja hapo mbele yako. Serikali ya awamu ya tano itatumia awamu ngapi kufanikisha kuhamia mji mkuu Dodoma? Swali linauliza serikali ya awamu ya tano itatumia awamu ngapi kufanikisha kuhamia mji mkuu Dodoma? Tufuate katika 0222 77 24 45 4 na namba hizo hizo mwisho ikiishia 45 2. Tufuate katika namba hizo, simu yako karibu sana. Chuo Kikuu cha Dodoma kitakufanya uwe ni kati ya Watanzania wa awali katika zile familia 128,000 za awali zitakazohamia katika awamu ya kwanza, ikimfuata Maalim Kassim Majaliwa pale mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Swali umeliona hapo, Mheshimiwa, tunasubiri simu, lakini unaweza ukatukumbusha utofauti ambao uliushuhudia baina ya Lagos na Abuja?
Lagos ni mji mkongwe, mji wenye harakati, mji wenye shughuli kama walivyo Nigeria wenyewe, watu wanapenda harakati harakati sana. Ni mji ambao una magari mengi, usafiri, na nafikiri huwezi hata kulinganisha na hapa. Na katika ukongwe wake nafikiri ulibanwa banwa kwa sababu ya wingi wa watu. Mpangilio wa mji si mzuri hata kidogo. Nafikiri ndio maana serikali ikafika mahali ikasema hapana, kama Dar es Salaam, Dar es Salaam vile
Kama Dar es Salaam hivi ambayo inaorodhesha zaidi ya 70% ikiwa haijakaa vema kwa wakazi wa hapa.
haijakaa vizuri. Ndio sawa sawa kabisa.
So.
Na ni mji ambao utakuta majenereta kila mahali yananguruma tu kiasi ambayo hata hewa inachafuka na kelele zimekuwa nyingi mno, lakini na barabara ziko hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo uwezo uliopo sasa hivi wa Abuja ni mkubwa mno, kwamba wamejaribu kupunguza kwa kiasi kikubwa mno zile taratibu za kujenga mji na kuweka sawa na kurekebisha makosa mengi ambayo wanayaona huko Lagos.
Ndio. Bila shaka. Tufuate katika namba ambayo inapita katika kio chako hivi punde, ujibu swali ambalo utatunukiwa zawadi na chuo kikuu moja kati ya chuo kikuu chenye udahili mkubwa kabisa kusini ya jangwa la Sahara, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunasubiri simu yako kwa namba ambayo inapita hapa. Nasikia watu wanakuwa wanahangaika sana kuitafuta hizi namba, lakini ndio hizo hizo, hakuna nyingine. Na muda unakuwa unakimbia kweli. Dhamana mkuu wa matangazo haya Mwaso Mpore na pamoja na Semwaiko Godfrey wanatuambia kwa vile unachelewa kupiga simu, tuna nafasi ya simu mbili tu kupokea hapa, na ya awali ni hiyo. Karibu sana mtazamaji wetu. Swali linauliza hapo ni serikali ya awamu ya tano itatumia awamu ngapi kufanikisha kuhamia mji mkuu Dodoma? Karibu.
Asante kwa mujibu wa swali lilivyoulizwa. Halo.
Karibu sana, tafadhali sana.
Nasema kwa mujibu wa swali lilivyouliza, serikali ya awamu ya tano itatumia awamu 6.
Naam, awamu sita. Asante sana, umepata mtazamaji wetu, na namba yako imerekodiwa hapa nyuma ya pazia letu hili unaloliona Kwa hivyo utafahamishwa namna ya kujipatia zawadi yako kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Huyu ametuandikia kupitia anatufuata kupitia akaunti zetu za Facebook. Anauliza Filipo Memba huyu, anauliza Dar es Salaam, swali kwa Balozi Liundi, je, unahisi changamoto gani zinatokea katika safari hii ya makao makuu kuhamia Dodoma kutoka Dar es Salaam?
Changamoto ya kwanza nafikiri kupata uelewa wa jumla wa wananchi, kuelewa kwamba lengo letu ni kuhama hapa kwa sababu nzuri tu, na zile sababu ambazo zilipatikana mwaka 1973 ziko hai, zipo, hazijaingia kutu, na inahusiana na masuala ya ulinzi wakati ule, ilihusiana na masuala ya kwa hali nzuri, kuiendeleza Dodoma, kwa sababu kwa muda mrefu nayo Dodoma yenyewe kwa ujumla ilikuwa hali ya maendeleo yake hayakufanana sana kama mikoa mingine. Halafu vile vile kulikuwa na swala la mawasiliano kati ya Dodoma na sehemu zingine ilikuwa lazima zipanuliwe ili katika kupanua Dodoma iweze kuambukiza maendeleo katika sehemu zingine. Hiyo ndio hizo baadhi za sababu za ujumla, lakini na vile vile katika kuendesha hiyo iwe kichocheo cha maendeleo kwa nchi nzima.
Sasa nilikuwa najaribu kumkagua mtazamaji wetu Steve Mashuve kutoka kule Geneva of Africa Arusha, lakini yeye anasema yuko kando kabisa ya runinga yake akiangalia safari ya Dodoma. Sasa nina swali moja tu kwa Balozi Liundi kwamba je, wakati Nigeria inatoka Lagos kwenda Abuja walitumia muda gani? Na je, ili kuipanga Dodoma iwe kwenye muonekano mzuri itabidi yale majengo ambayo hayako kwenye mtiririko mzuri itabidi yabomolewe ili Dodoma ipangwe vizuri? Balozi Liundi.
Swala la kujenga miji ni swala la kudumu, ni jambo ambalo linaendelea. Mkisha kuanza lazima liendelee. Na mimi bado kwa maoni yangu ni kwamba hata ukisema tufika miaka 10 haiwezi kutosha, lazima tutaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Upanuzi, uendelezaji wa miji ni wa kudumu. Kusema imechukua muda gani, nafikiri kwamba hata hivi leo mnavyozungumza, pamoja na kwamba wamefanya zaidi ya karibu miaka 10 sasa, wao wanaendelea bado,
Kutengeneza miji yao katika mandhari iliyokuwa bora kabisa.
mandhari nzuri na kuboresha. Kwa hiyo ni kitu kinachoendelea.
Sawa sawa Mheshimiwa Balozi, na bado tutaendelea kuwa nawe. Tuna vitu vingi vya kukuonesha katika juhudi za serikali ya awamu ya tano kuweza kuhamia Dodoma. Mtazamaji wetu Steve kutoka Arusha alikuwa anauliza pia muda uliotumika labda Lagos to Abuja na sababu zake nyingine za msingi. Kwa ujumla nimsaidie kidogo Ambassador Liundi hapa. Tanzania tuna sababu za kiusalama zaidi kuupeleka mji mkuu Dodoma kuliko vinginevyo, tofauti na nchi ambayo imetokea kuwa ni kati ya mataifa yenye kuongoza kuwa na mapinduzi mengi zaidi ya kijeshi. Hapa nakusudia Nigeria, ambayo walihamisha Lagos kupeleka Abuja, labda kuleta heka heka zaidi kwa wale ambao walikuwa wanataka kupindua nchi kwa mfululizo. Kumbuka kwamba Nigeria na visiwa vya Komoro, Kartala Island hii, yani Komoro, ndio vinaongoza barani Afrika kuwa na mapinduzi mengi zaidi ya kijeshi. Hii ni safari ya Dodoma, na tulipokuweko timu ya safari ya Dodoma, tulipokuweko katika mji mkuu wa kisiasa Dodoma hivi karibuni, tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wenye dhamana ya kuratibu viwanda vidogo vidogo. Tunauangalia uchumi wa viwanda vidogo vidogo pale mjini Dodoma. Karibu katika mazungumzo haya.
Tu Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, jamani, Dodoma
Kwa mimi kama Three Sisters mwanzoni kwanza wakati naanza kufanya hii biashara 2008, yani nilikuwa nikiajiri wanaume kwa sababu kazi zetu ni za kiume.
uzuri wake wa
Nikiajiri mwanaume kwa hiyo inakuwa shida, ilikuwa tabu sana, lakini muda unapozidi kwenda wakazidi kunielewa mimi ni nani, nataka nini, nafanya nini.
Lakini wewe mwenyewe mwanamke.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikifika ofisini kwangu saa 2 kamili, saa 1:30 unatakiwa uwe umesharipoti na uwe umesha sign. Sasa kama saa 2 kamili mimi nimefika, wewe saa 1:30 huja, mpaka saa 2 ile nafika hujafika, kidogo tuna tofautiana.
Tatizo.
Wakajua kweli Mariam ni mkali, Three Sisters haitaki bla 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 zile. Kwa hiyo wakawa wanajitahidi Kwenye kuwahi. Na ukifika ni kusaini, kumaliza, unabadilisha nguo zako, unaingia kazini. So unafika, unaanza story, oh sijui jana ilikuwaje mpira sijui nini, si unajua wanaume. Kwa hiyo nashukuru siku zilivyozidi kwenda mpaka nafungua kampuni, walikuwa wameshaweza kunielewa nataka nini, napenda nini, na maana tunakaaga kila Jumamosi tunazungumza, yani kama marafiki, kila mtu anaeleza dukuduku lake, tena awe free kabisa.
Haidari, baada hata shughuli hii inabidi tukalale na tunatumia magodoro na kadhalika. Uko katika huduma hii, vipi imebadili mambo hapa mji mkuu Dodoma? Karibu.
Penda nianze kumshukuru rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuchukua uamuzi ya kuhamisha serikali rasmi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, na naamini kwamba ni maamuzi yenye busara, ni maamuzi nyeti, na katika maamuzi magumu ambaye amefanya, hii ikiwemo mojawapo. Ni obvious historia yangu kwamba nazalisha magodoro miaka nyingi na ni mtaalamu katika field hiyo. Tumeajiri zaidi wakina mama hapa, ameajiri wakina, yes, mimi nimeajiri zaidi wakina mama.
Vice versa.
Naweza nikasema kwamba 80% ya wafanyakazi ambao wapo katika kiwanda yangu ni wakina mama, kwa sababu kiwanda ya magodoro yanaendana na hayo ushonaji na vitu kama hizo. Kwa hivyo na wakina mama ushonaji yao iko more accurate than wanaume. Kwa hiyo tumeona kwamba wakina mama is better. Lakini uamuzi huu ilipochukuliwa kuhamishia serikali hapa na Dodoma sasa hivi inawika inawaka vizuri, hali ya uchumi ghafla overnight. Yani siku ya kwanza Mheshimiwa Rais anatangaza na Mheshimiwa Waziri Mkuu amemjibu kwamba mwezi wa 9 atakuwa hapa. Siku ya pili hali ya biashara hapa imebadilika, imepanda juu ghafla, na mpaka leo kwa kweli tupo katika nafasi nzuri kuliko mwanzoni.
Safari ya DD, safari ya Dar es Salaam hadi Dodoma, na tutakuwa nawe moja kwa moja, hatua moja baada ya nyingine, huku makampuni kama TRA pamoja na Watumishi Housing wakituhamisha hatua kwa hatua kuja hapa Dodoma. Hebu tusikie kwako katika hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na mimi binafsi, kama Dodoma ingekuwa iko listed, ni kampuni ingekuwa iko listed kwenye stock market, kitendo cha Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba sasa makao makuu yanahamia Dodoma, nina hakika shares za hiyo kampuni zingekwenda maradufu. Kama mwenzangu alivyoongea Bwana Gulamali, kwa kweli kitendo cha Rais kutangaza kwamba Dodoma inakuwa makao makuu sasa ni baada ya safari ndefu ya miaka karibu takriban 40, kitu ambacho kilikuwa kinawashinda wengine kufanya maamuzi, yeye amefanya maamuzi na maamuzi ya kihistoria naweza kusema. Kwa hiyo imeleta mabadiliko makubwa sana kwa Dodoma katika fikra za watu waishi wa Dodoma, kwa sababu nina hakika kwamba biashara itakuwa na watu sasa wameona kama ni incentive ya kuweza kuwekeza Dodoma, kwa maana kule nyuma kidogo ilikuwa inasuasua kuangalia kwamba mtu unazalisha waini, unazalisha magodoro, unazalisha hiki, lakini soko unategemea kwa population ndogo ya Dodoma kwanza. Lakini kwa sababu ya kuja kuwa makao makuu hapa, population itaongezeka na watu wa klasi mbalimbali watakuwepo wenye uwezo tofauti kifedha. Kwa hiyo ina maana kwamba biashara itaweza kukua kwa Dodoma. Sasa katika shughuli zetu za utengenezaji mvinyo tunashughulika na wakulima. Ina maana kwamba kama biashara yetu itakwenda vizuri ambavyo ndivyo tunavyotegemea, watanufaika wakulima ambao wanazalisha zabibu, watanufaika wafanyakazi, tutaongeza wafanyakazi kama wenzangu walivyosema. Sijui kwa nini hivi viwanda vidogo vidogo nafikiri au vya kati vinaajiri zaidi ya kina mama. Kina mama ni watu wa kutegemewa sana, wanaaminika sana kwa kweli. Na mimi nasema kwamba 70% ya watu wangu niliokuwa nao, kwa sababu kazi nyingi sana ni manual. Manual in the sense kwamba hazihitaji mashine sana, lakini vile vile sio za nguvu. Kwa hiyo hazihitaji wanaume sana. Kwa watu ambao wamekwenda chini wanafahamu kabisa kwamba kazi za laini laini zile za nani kwenye airports na nini, wanaohusika ni kina mama. Wanaume wengi wanakuwa kwenye uzalishaji. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuzalisha na cha kwanza cha kukubali kikubwa zaidi kwa Dodoma, tuchangamkie hizo fursa.
Tuongeze uzalishaji, hasa sisi tunategemea mazao ya wakulima. Wakulima sasa wajitahidi kuzalisha zaidi, kwa sababu na sisi masoko yetu yanapanuka. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana ya Dodoma kubadilika, kubadilika kibiashara na hali za watu kubadilika.
Sawa sawa. Bwana Haidar, kazi zenu hizi zinakwenda kwenye uchumi mdogo, lakini inakaribia kuugusa uchumi mkubwa katika wakati ambapo serikali hii ya awamu ya tano inaonekana kufungulia macho sana mambo ya kodi. Hebu tembea katika hali hii hapa mji mkuu,
Kwa kweli mi napenda nizungumze mambo yangu kwa uwazi kabisa. Serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana kukusanya kodi kwa kiwango kikubwa, na sio kukusanya tu. Nina kila sababu ya kumshukuru rais wetu kwamba baada ya kuingia madarakani tu kaweza kudhibiti yale mali ambayo yalikuwa yanaingia kwa njia isiyokuwa halali. Kwa hivyo fursa kwa wafanyabiashara wadogo au wakati kukua ilikuwa wamenyimwa, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatumia viegezo hiyo na walikuwa wana financial muscles na walikuwa wana network hizo za kuingiza mzigo bila kulipa kodi, na ni obvious kwa kufanya vile mtu wa kati au mtu wa hali wa chini kabisa alikuwa anaathirika. Na hiyo ni jibu kwamba gap kati ya tajiri na maskini inaongezeka.
aliye nacho na asiyokuwa nacho.
Sasa ukikaa kila wakati unaona kwamba GDP inaongezeka, hii inaongezeka, lakini mbona wamaskini wanazidi kuwa wamaskini na watajiri wanazidi kuwa watajiri? Sasa jibu ni hiyo kwamba kulikuwa na mzigo ambao inaingizwa au biashara inafanya kwa njia ya haramia, sio ya uhalali. Lakini sasa hivi kwa vile hizo nyenzo ya kuingia zimezibwa namna moja au lingine, imetoa fursa sawa kwa kila Tanzania, kila Mtanzania. Naweza nikasema kwamba hapa serikali inaweza ikazungumza kwa kipaumbele kabisa kwamba haki sawa kwa kila Mtanzania baada ya hatua hiyo. Lakini kabla ya hatua hiyo mimi nilikuwa si support kwamba haki sawa kwa kila Mtanzania. Hii neno ilikuwa si ya ukweli, lakini sasa hivi hii neno kweli imekuwa na uzito kwamba haki sawa kwa kila Mtanzania. Sasa hii ni equal opportunities, equal platform. Ni wewe mwenyewe kwamba utumie fursa yako unayojua na uchangamkie fursa hii namna gani, ni mkononi mwako. Kwa hapo imefika.
Naam.
Lakini nizungumze na upande wa pili. Serikali kwa kona zote ukiangalia wako imara sana kukusanya kodi. Ukiangalia upande wa manispaa, ukiangalia upande wa TRA, ukiangalia kona zote, yani hadi maaskari wanakusanya kodi ilipofika yani. Umeona eh? Lakini hapa kuna watu ambao kweli wanakusanya kodi kama maagizo ya rais kwamba kila mmoja alipe kodi anayestahili. Lakini kuna wengine hawakusanyi kodi. Kuna wengine wananyang'anya kodi. Sasa wananyang'anya kodi kivipi? Nikikwambia sasa hivi fursa hiyo ya mwananchi akikamatwa bila risiti, ukiona hata kwenye matangazo biskuti ya shilingi 200 fulani lazima awe na risiti. Sasa Mheshimiwa Rais akasema kwamba wamachinga ambao ni Watanzania wenzetu ambao ni hali ya chini, ambao wanazunguka, wasitengwe mahala, nao ni Watanzania wenzetu na wana haki sawa, wanaweza wakawa katikati ya mji au popote pale, ni fursa kwao waendelee wauze. Nadhani alizungumzia hii Mwanza pale. Kwa hivyo wamachinga pia wanauza bidhaa zao. Sasa mimi niulize swali moja. Kwa mfano, kuna mtu kanunua kitu chochote ambayo aidha imezalishwa nchini hapa Tanzania, na ikizalishwa hapa tunajua kwamba kodi ya thamani na kodi zinazostahili zimelipwa. Aidha machinga anaweza kauza bidhaa ambayo imetoka nje. Sasa kama kuna mwananchi kanunua kwa machinga, hiyo risiti watapata saa ngapi? Hiyo kitu haipo. Sasa ukiangalia kwa hii kidogo ni mahala ambapo inatakiwa kwamba marekebisho, na mimi naamini kwamba hiyo tupo katika safari ya mabadiliko.
Mabadiliko hayatokei kwa kubadilisha mikono hivyo au hivyo. Mabadiliko ndio hayo yote inabidi tuyatembee pamoja na tuyashuhudie. Umeona? And then baada ya hapo kuna mabadiliko kweli yatatokea. Lakini kwa upande wa pili sasa, ukiangalia upande wa pili wa shilingi, ukiangalia serikali ya awamu ya tano iko imara sana kukusanya kodi. Lakini hebu mimi niulize kwamba serikali ya awamu ya tano kuna kuvuna kodi na kuna kutengeneza ile kodi. Kuvuna kodi tuko mstari wa mbele, lakini kutengeneza au kuzalisha ile kodi ipatikane, mi naona kwamba bado hatujafikia kiwango inayotakiwa. Kwa hiyo mi naona kwamba kuna umuhimu kubwa sana kwamba serikali ya awamu ya tano imeshatekeleza lengo yake ya kukusanya kodi na kudhibiti sehemu zote zile. Sasa iweze kuangalia jinsi ya kutengeneza ile kodi ipatikane au kuzalisha ile kodi ipatikane. Na namna ya kuzalisha kodi ipatikane ni serikali au viongozi wa serikali waweze kukaa na wafanyabiashara, waweze kukaa na wanaozalisha, industrialists wenye viwanda, waweze kuangalia matatizo yao ni nini, waweze kuona kwamba bandarini wanapoagiza mzigo kuna kitu gani, na wafanyabiashara ndio sehemu sahihi ya kuwapa information serikali kwamba ni bidhaa gani kwetu inaweza ikazalishwa kwa bei nafuu ukilinganisha na jirani wenzetu, kwamba ujue kwamba sasa hivi fursa hiyo sisi hatupambani na Tanzania, tunapambana na nchi ambazo zinazalisha jirani zetu pia. Kwa hiyo tuangalie kwamba fursa hiyo tunaichukua vipi na serikali yetu inatuangalia vipi sisi ili tuweze kuzalisha vizuri bidhaa zetu ili kodi ya serikali pia ikusanywe.
Ikusanywe. Mariam, mji mkuu Dodoma sasa kuna uchumi wa alizeti, zabibu, mtama. Wewe unasonga kwenye barabara hii zaidi ya uchumi wa alizeti, unaipataje?
Nashukuru mimi kidogo na kwenye alizeti nafanya contract farming. Kidogo nawapaga mafunzo wakulima wangu. Uwezo nilionao ni kidogo, lakini nawapatia mbegu zingine za mkopo, nyingine mwenye cash ananipa. Mwisho wa siku akishavuna ananipatia mimi pesa.
Asante Mariam na alizeti yake hiyo. Naam, hebu tusikie uchumi mwingine wa mji mkuu hapa wa zabibu. Vipi hali zabibu na matokeo yake, mvinyo wa Dodoma? Huwezi kuja mji mkuu Dodoma, lazima upate kinywaji cha mvinyo bwana.
Ya, kwa kweli nchi yetu kwa ujumla ina fursa kubwa sana za kuweza kujenga uchumi wake. Labda nitoe mfano tu kwenye swala la zabibu peke yake.
Ndio.
Mvinyo au bidhaa ya zabibu inayotumika hapa nchini, uzalishaji wa hapa ndani unachangia chini ya 15%. 85% yote inatoka nje. Lakini ardhi yetu na hali yetu ya hewa inaweza ikazalisha bidhaa kubwa sana, nyingi sana ya zabibu na kwenda kupeleka nje ya nchi. Kwa maana hiyo kwamba ardhi iliyoko inayofaa kwa ajili ya zabibu ni kubwa sana, lakini inayolima zabibu sasa hivi nafikiri ni chini ya 5%. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuzalisha na tukajenga uchumi wetu vizuri zaidi. Sasa labda tunakuwa na matatizo mengi sana kama wenzangu walivyozungumza. Mimi nizungumzie aspect ya kodi. Swala la kodi ni technical. Kwa mtu ambaye asiyeelewa vizuri anaweza kafikiri kwamba kukusanya kodi nyingi ndio inaleta maendeleo. Kuna nchi ambazo zinakusanya mpaka 40% ya GDP yao. Yani kodi inachangia, yani kodi ni 40% ya GDP yao. Lakini haziko na maendeleo ya kiuchumi kuliko zile ambazo zinakusanya chini yake. Ikiwa na maana kwamba nafahamu kwamba kule nyuma kodi inaweza ikawa incentive au disincentive katika uchumi wa nchi. Nafikiri kila mmoja anafahamu. Ndio maana zamani wakati tunataka kuvutia wawekezaji, Kivutio cha kwanza ilikuwa ni kusamehe kodi, 5 years tax holiday. Dunia nzima ilikuwa inajua hilo kwa sababu mpaka sasa hivi, lakini na kampeni za nchi zingine hata Amerika unasikia wakati mwingine kwamba suala mimi nitakapoingia madarakani nitapunguza kodi kwa watu wa chini, labda kuongeza kodi kwa watu wa juu. Kwa hiyo suala la kodi ni jambo ambalo liko sensitive kidogo, linaweza likajenga uchumi wako au likabomoa uchumi wako. Kwa hiyo si jambo ambalo unaweza tukalizungumza vizuri zaidi na nini. Kwa mfano, Watanzania wengi wa kulipa kodi wako wengi tu, lakini hawajawekewa mazingira ya kuweza kufanya biashara na kuweza kulipa kodi. Hiyo ni aspect ambayo hatuiangalii. Tusipende kukusanya kodi tu kwa wale ambao tayari wameshakuwa kwenye biashara, na wakati mwingine kodi zenyewe ni kubwa na ni nyingi, na hii complaint nafikiri kwamba jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda wamezungumza sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali kwamba wakati compliance ya kulipa kodi inaongezeka sasa hivi kwa sababu ya mianya ya upotevu, maana na yenyewe ilikuwa ni incentives kwa walipa kodi. Kule nyuma watu wanalipa kodi alafu haitumiki inavyokusudiwa. Kwa hiyo watu wananyong'onyea, wanakata tamaa. Lakini wanachokiona sasa hivi Watanzania wanaona kodi inakusanywa tena kwa wingi, na si ajabu sababu ya kwa nini kodi inakusanywa kubwa ni kwa sababu wanaona sasa hivi kweli genuine linatumika kwa ajili ya wananchi, na yenyewe inaweza ikawa ni incentive hiyo. Lakini incentive ya pili ni incentive nyingine kubwa ni ile ya kuangalia wingi wa kodi zake ili ku bring on board hao watu wengine ambao hawalipi kodi na wenyewe wakalipa kodi, lakini vile vile kustimulate upanuzi ya wale ambao tayari wako kwenye biashara, lakini na wale wanaotaka kuanza. Nchi hii tunaweza kukusanya kodi hata mara mbili ya inayokusanywa sasa hivi.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Ambao wanajaribu kulifikia eneo kubwa sana la nchi kwa makazi bora na nyumba za bei rahisi na mamlaka ya TRA ya ukusanyaji kodi. Lipa kodi kwa maendeleo ya nchi. Unamwona hata dogo hapa analipa kodi na yeye anasema na resiti na biskuti yake kwa manufaa ya nchi. Balozi Liundi, umekaa Abuja, umekaa Lagos na umeangalia pia na hali za kiusalama kwa wakati huu. Unalinganishaje hali hii na mambo ya kiusalama na ulinzi pale mji mkuu sasa Dodoma?
Unajua, masuala ya ulinzi ni mazito. Msingi uliokuwa unatumiwa kuhamia Dodoma ilikuwa huo wa kwamba ni sehemu ya kujikinga, kwa sababu ukikaa pwani huku rahisi, lakini adui zetu wanaweza kutuambia hata leo kwamba nyinyi mnakwenda Dodoma, si mtapigwa mabomu tu au si watarusha vitu tu, lakini si kweli. Heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kuliko shari kamili.
Kwa hiyo ni vema tutoke tuende, lakini uzuri ulio mkubwa zaidi ni kwamba uwezo wetu wa kujipanga unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Yeah.
Kuwapanga wananchi, kujipanga sisi wenyewe vile vile na kushirikiana na watu. Ndio hapa ninapokuja na kukueleza kwamba hiki mnachokifanya sasa cha kuwaelimisha wananchi, kuwafanya wajue kwa nini tunakwenda, kwa sababu zipi, kwa nini serikali leo imevalia njuga, na kwamba wao watoe mchango gani, wanatakiwa washiriki vipi. Nafikiri mna kazi nzuri na ni kazi ya heshima. Nashukuru hilo mnalifanya vizuri sana, na kwa kweli nawatakieni mafanikio mema katika hilo.
Sawa sawa. Sote tuko chini, kazi yote hii iko chini ya Mwaso Mpore ambaye ananiambia na dakika chache sana, na swali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma linakujia hivi punde. Linauliza kwamba ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma? Ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma? Binti Mpore ananiambia ana nafasi ya simu mbili tu hapa za kujibu swali hili. Ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma? Tuna dakika tuna simu mbili, tuna nafasi ya simu mbili kupokea. Chuo Kikuu cha Dodoma kitakutunuku zawadi kama utajibu sahihi zaidi swali hili. Namba zetu ni kama ambavyo utatufuata hapo katika kio chako ni 0222 77 24 45 4.
Na hii inakwenda hadi unaweza ukatufuata katika 45 2. Namba ipo kwenye kio chako hapo, nafasi ya simu mbili kutokana na madhamana ya matangazo haya. Tunafika ukingoni sasa. Na kadiri muda ukiwa unakimbia inajenga nafasi ya simu moja tu kupokea kujibu swali hili kutoka chuo kikuu kikubwa kabisa pale Dodoma ambacho kinatushika mkono na kukaribisha wewe Mtanzania katika mji mkuu wa siasa wa Tanzania pale Dodoma. Sijui mambo yakoje, lakini Mheshimiwa Liundi, tumia nafasi hii basi kuwaasa wa Tanzania na kuzipoza jamii za Kitanzania ambazo wengine wanasema da, baba ndo huyo Dodoma.
Ukweli ni kwamba
Mimi nasoma Mzizima Dar es Salaam.
lazima kwanza tushukuru kwamba sasa hivi wakati huu hili wazo limefika mahali pake.
Limefika mahali pake, tumpe nafasi mtazamaji wetu. Karibu sana. Swali letu hapa studio kutoka Chuo Kikuu Dodoma linauliza ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma? Karibu sana. Swali letu linauliza ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma? Karibu. Inalazimu
Chamwino ni eneo.
karibu. Inabidi nikuondoe katika line na karibisha sehemu nyingine ya mwisho kabisa kwa mujibu wa madhamana hapa studio. Na tuendelee Mheshimiwa.
Jaribu kueleza kwamba katika kipindi hiki tunaweza kupata watu ambao watasema tungekaa hapa hapa kwa sasa, lakini hapa tumebanana bwana. Kwanza kinafasi
Dar es Salaam imeshajaa. Kwani Dodoma haitajaa hivi?
haikuja no, itajaa, lakini kwa mpangilio lazima tukubali itajaa.
Sawa sawa. Na wenzetu wa CDA wamejitahidi sana.
Ndio,
Ukifika Dodoma unaona mandhari ilivyojipanga hasa.
ndio.
Huwezi tu kukurupuka ukafanya mengineo kule. Simu moja ya mwisho kabisa. Tunaomba Mtanzania popote pale unapotufuata kwa karibu katika matangazo haya, ahlan wa sahlan na habari za usiku.
Salama kabisa.
Naam, karibu. Swali letu linauliza ni ipi tofauti ya eneo la Chamwino na Mlimwa katika mji mkuu Dodoma?
Eneo la Chamwino ndo ilipo Ikulu ya Rais
Sawa sawa. Na je, Mlimwa?
na Mlimwa ndo ipo ofisi ya Waziri Mkuu na makazi ya Waziri Mkuu.
Sawa sawa. Namba yako imerekodiwa na mawasiliano yatafanyika baadaye. Naam, tuendelee tupate kumaliza kipindi.
Kwanza kwa kuwa tunamaliza kipindi, nishukuru kwa nguvu zangu zote kwa mnapata fursa hii, si haba Waswahili wanasema, kwa mnapata fursa ya kuweza kuchangia, lakini vile vile lazima kama nilivyosema mwanzoni, tuendelee kuwaelimisha wananchi, kwa sababu sasa hivi unaweza kutazama pande mmoja kwamba wao wanahamia wanakwenda, swala la kwenda Dodoma bwana, haturudi tena. Mimi hatuwezi kurudi tena, tukaenda tumeshahama, tumekushahama.
Tukihama ndo tumehama.
Kwa hiyo katika uhamisho huu mtu anataka vifaa vyako viende salama, vifike salama, lakini hata kule unakofika mtu upokelewe vizuri. Na naamini wananchi wa Dodoma ni watu watu wema sana, ni wakarimu. Na kama walivyosema toka mwanzoni katika mikoa, katika uchaguzi uliofanyika katika kuamua mikoa ipi, Dodoma ilikuwa miongoni waliokwenda mbele sana. Kwa hiyo kwa ujumla kwenda Dodoma liliungwa mkono na taifa zima kwa kishindo, kwa uwezo mkubwa sana wakati uliofanyika.
Kwa hivyo ni sababu moja wao ya kuipokea fursa hii ya mji mkuu Dodoma.
Ndio kabisa kabisa.
Ni Balozi Christopher Liundi ambaye kwa kweli amewakilisha diplomasia ya Tanzania mahala kwingi, Horn of Africa, ukizungumzia maeneo kama Harta, Djibouti, huko Mogadishu, Somali, yeye ana uelewa mkubwa wa siasa hizo za pembe ya Afrika. Lakini pia amewakilisha kule Ulaya Magharibi, Hispania, Ufaransa na kwengineko. Amewakilisha diplomasia hii ya Afrika, na hata katika bara la Afrika amewakilisha Algeria, Algiers, kama kumbukumbu iko sahihi zaidi. Kwa hivyo na kwa maana hiyo kwamba Balozi Christopher Liundi amewakilisha diplomasia ya Tanzania hadi kule Algiers, Algeria kule katika majina makubwa sana ya kupigania na kuweka sawa mambo ya uhuru wa Algeria na mambo mengine. Basi tumpe heshima ya kumwaga kwa lugha hiyo hiyo ya Algiers, Algeria. Satajiduni inshallah.
Ni safari ambayo ilikuwa inadhaminiwa kwa karibu zaidi na TRA pamoja na Watumishi House Company, wajenzi wa nyumba zenye bei nafuu kabisa kwako Mtanzania.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka We mkwele.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani? Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC.
We.
Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Nisaidie na risiti ndugu yangu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.